Nani wa kumzuia Liverpool kwa msimu huu 2019-2020? Lakini Sadio Mane aendelea kung'ara huku akifyatua rekodi mpya katika soka la Uingereza. Karibu kuweza kufahamu mambo haya mawili ambayo nakuletea mwanamichezo. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV, wakati wa Sports Update. Nguvu kubwa kutoka kwao Mbet pamoja na DSTV wanakuambia tia kitu upate vitu. Bwana, wanaokadiriwa kwa asilimia kubwa kuwa mabingwa wa EPL kwa msimu wa 2019-2020 na wazungumzia Liverpool, majogoo wa jiji. Leo wameendelea kung'ara katika dimba la Norwich ambapo wamepata ushindi wa bao 1-0, lakini bao pekee la Liverpool limefungwa na mshambuliaji wao ambaye alitoka katika majeraha huku akirejea na kupachika bao, lakini bao hilo limemfikisha kufunga mabao 100 katika soka la Uingereza. Namzungumzia raia wa Senegal Sadio Mane, ndio leo amefikisha bao lake la 100 katika soka la Uingereza. Hii ni rekodi ambayo ameiweka Mwafrika huyu, lakini pia ameipatia ushindi timu yake, huku Liverpool bado wakiwa wanaendeleza msemo wao wa unbeaten kwamba mpaka sasa hivi hawajapoteza hata mchezo mmoja zaidi ya kupata sare katika uwanja wa Old Trafford na Manchester United, sare ya bao 1-1, tukishuhudia Adam Lallana ndiyo akiwafunga watu midomo ili kuhakikisha kwamba Liverpool bado anakuwa ni unbeaten. Lakini hii haikuishia hapa. Jurgen Klopp anaonekana kusifiwa sana kwa sababu kikosi chake amekitengeneza kwa muda mrefu na kwa sasa anafaidi matunda yake. Lakini kufuatia kesi ambayo inawakabili wapinzani wake Manchester City ambao wanashika nafasi ya pili katika ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza na kwa sasa wana alama 51, huku Liverpool wakifikisha alama 76, takribani tofauti ya pointi 25 hapa. Na UEFA wamesema kwamba FA inabidi itoe adhabu kwa Manchester City kufuatia leseni kufanana information, kwa sababu information ambazo zinapelekwa UEFA ndio zile ambazo zinafanana za ligi kuu nchini Uingereza. Sasa adhabu ambayo inawazwa sasa hivi na FA ni kwamba kuwapunguzia Manchester City point, na mpaka sasa wameshapitwa takriban pointi 25. Moja kwa moja kama FA wakitoa tamko kwamba Manchester City inapunguziwa pointi, basi kuna asilimia 90 ya Liverpool kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu mpya wa 2019-2020, ukizingatia kwamba msimu uliopita waliponea chupuchupu ili kuweza kuwa mabingwa wa EPL. Na kwa msimu huu Liverpool mpaka sasa ameshacheza michezo 26 huku akishinda michezo 25, hakupoteza hata mchezo mmoja na kupata sare ya mchezo mmoja na Manchester United. Hawa tunawaita unbeaten mpaka sasa hivi, mimi na yeye mwanamichezo tunazungumza. Lakini je, kama FA wataifungia City na kuipunguzia pointi, Liverpool kuna asilimia kubwa sana ya kutawazwa kuwa bingwa wa EPL. Na Manchester City kama akipunguziwa alama kidogo, basi atabidi asubiri michezo takriban 4 kufuatia Liverpool kucheza ili kuweza kuangalia kwamba anaweza akafikisha pointi sawa na mwamba huyu ambaye kwa sasa anashika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya EPL na takriban alama 25 wamepishana na Manchester City, Liverpool akiwa na alama 76. Pongezi ziende kwa Jurgen Klopp, lakini Manchester City bado wapo katika janga zito kwa sababu Rui Pinto ni moja kati ya watu ambao wameinyong'onyeza Manchester City, kwa sababu huyu ni raia wa Kireno ambaye amevujisha nyaraka mwaka 2015 zikionyesha matumizi mabaya ya pesa kwa klabu hii ya Manchester City, na adhabu tayari imeshatoka na Union of European Football Association UEFA kwamba wamefungiwa misimu miwili na faini ya paundi milioni 24.9. Mtazamo wako nini mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo chini. Je, nani wa kumzuia Liverpool katika michezo 12 iliyobaki, huku amebakisha michezo mitano tu ili kuweza kutawazwa kuwa bingwa, na Manchester City wanaweza wakapunguziwa pointi moja kwa moja. Liverpool ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa wa EPL kwa msimu huu. Mwanamichezo, unaitazama vipi hii hapa? Dondosha komenti yako na mimi naweza kupita nayo. Nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Idi Mola, nguvu ya kutosha kutoka kwao Mbet na DSTV.